Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, meza kuu na wote tulioko hapa, na mimi naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya leo na kwa kutupa fursa hii ya kushuhudia hafla ya utiaji saini wa kazi ambayo tunaenda kuifanya, ambayo imesubiriwa miaka mingi na wana Dar es Salaam, jambo hili la kwenda kujenga daraja la Jangwani. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha, na katika shukrani hizi naomba nishukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako, wakuu wa wilaya, kwa namna ambavyo umetupa ushirikiano kufikia hatua hii. Lakini katika mafanikio haya na shukrani zangu pia nishukuru upande wa chama chetu cha Mapinduzi mkiongozwa na mzee wetu Abbas Mtemvu, mmetupa ushirikiano mzuri. Uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa, chama chetu, tumekuja chamani, mmekuwa mkizungumzia mahitaji ya wana Dar es Salaam, na pia waheshimiwa wabunge wenzangu, siwezi kusema ni mara ngapi umoja wa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam wamekuja Wizara ya Ujenzi kufuatilia mradi huu wa daraja la Jangwani wakiongozwa na wabunge wenyeji Mheshimiwa Abbas Tarimba pamoja na bosi wetu Mheshimiwa Naibu Spika. Jambo hili kwa kweli nitakuwa sijatenda haki nisipowapongeza waheshimiwa wabunge. Toka Mheshimiwa Rais alivyoniamini na kunipa jukumu miaka ile ya kumsaidia kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, mlikuwa mnagonga hodi kila mara. Nimekuja Wizara ya Ujenzi hivyo hivyo. Kwa hiyo ninafurahi, na katika hili nimshukuru kipekee Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akitupa msukumo na maelekezo makali kwamba hataki kuona tunaenda kwenye kumaliza mwaka kabla mkandarasi hajapatikana. Kwa hiyo jambo hili ambalo tumelitimiza, wana Dar es Salaam tunawashukuru kwa ushirikiano. Tunaenda kufanya kile ambacho Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mahususi kwamba isifike Disemba mvua zikaanza kunyesha tena Dar es Salaam kabla mkandarasi hajapatikana. Kwa hiyo hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na kwa kutuwezesha sasa kupata mabilioni haya ambayo nitayataja kwenda kujenga daraja ambalo tutasahau kero kubwa ambayo wana Dar es Salaam mmekuwa mkikumbana nayo. Kila mvua ikinyesha pale Jangwani barabara tunasimamisha kwa sababu ya kujaa kwa maji. Jambo hili kwa kujengwa kwa daraja hili tunaenda kusahau. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kwenda kufanya jambo hili ambalo wana Dar es Salaam mmelisubiri miaka mingi. Lakini katika shukrani zangu pia niwashukuru wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa subira ambayo mmekuwa nayo. Hata mwaka jana nilikuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wetu wa chama, tulienda pale Jangwani wakati mvua imenyesha, barabara zimefungwa, na wananchi wakawa wanasema kila mwaka wimbo wenu ni huo huo. Lakini baada ya ziara ile tukawaambia kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan si rais wa maneno mengi, bali ni rais wa vitendo zaidi. Na tukawaahidi kwamba kabla ya msimu wa mvua wa mwaka huu tutakuwa tumeshakamilisha masuala ya usanifu, kumpata mkandarasi. Sasa wana Dar es Salaam wanasema mwenye macho haambiwi tazama, mmeona mbele yenu tumesaini mkandarasi yule pale, baadaye nitamuita hapa nimkabidhi ili kazi iweze kuanza. Hongereni sana wana Dar es Salaam. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mradi huu wa ujenzi wa daraja la Jangwani kama ambavyo imesemwa, ndani ya serikali tumejiratibu. Wizara ya Ujenzi tunawajibika kujenga daraja hili ambalo litakuwa na mita 390 urefu, lakini tutajenga barabara za maungio mita 700 pande zote za daraja. Na daraja hili kama ilivyosemwa itagharimu bilioni 97.1 na tutaijenga ndani ya miaka miwili. Ndugu wananchi, upande wa kujenga kingo za bonde la Msimbazi kama ambavyo imesema ofisi ya Rais TAMISEMI na wenyewe wako mbioni kuanza mradi huu. Ni miradi ambayo Tunashirikiana katika uratibu wake. Kwa hiyo tunajenga daraja, lakini huko jitihada nyingine zikiendelea za kujenga kingo za mto Msimbazi. Lakini vile vile waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, bilioni hizi 97.1 ni sehemu ya package ambayo tumewezeshwa na Mheshimiwa Rais ya kusaidia mkoa wa Dar es Salaam baada ya athari kubwa za miundombinu ambazo zilitokea baada ya mvua za El Nino kutokea. Kuna bilioni 125 ambayo sasa hivi tuko hatua za mwisho za kwenda kuanza ujenzi, na kwa sababu nimepata fursa naomba nitaje, tunajenga daraja la Jangwani kwa bilioni 94.1, daraja lenye urefu wa mita 390 na barabara za maungio mita 700. Sambamba na hilo, kuna bilioni 125 ambazo tunaenda kujenga daraja la Kigogo mita 50. Na daraja hili Mheshimiwa Tarimba, ukishirikiana na kakako Mheshimiwa Naibu Spika, mmekuwa mkifuatilia sana kujengwa kwa daraja hili. Pochi la Mama Samia limefunguka. Kwa hiyo hili tunaenda kulitekeleza. Hongera sana Mheshimiwa Tarimba na Mheshimiwa Naibu Spika Zungu.
Haya ndo matokeo ya 4R za rais. 4R za rais lazima tuzijue, ndo utajua mradi huu maana yake ni nini. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake cha miaka mitatu ameweza kutekeleza ilani ya uchaguzi kwenye taifa letu kama yuko madarakani kwa kipindi cha miaka 10. Huyu ndio rais anatakiwa tuongoze tena 2025. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana. Toka umechukua wizara hii mambo yako yanakwenda cool, lakini yana uhakika. Una timu nzuri sana ya TANROADS ambayo inaongozwa na mtendaji mkuu na wataalamu wake wa mikoa kwa kazi kubwa wanaifanya. Nchi yetu inakwenda kubadilika kwenye miundombinu. Barabara hizi zitakuza uchumi. Barabara hizi zitarahisisha kwenda kutoka kituo kimoja kwenda cha pili kwa uharaka na kuwahi kufanya masuala ya kiuchumi. Kesho panapo majaliwa, Waziri wa TAMISEMI anasaini mkataba wa DMDP, maboresho ya barabara kwenye mkoa wa Dar es Salaam, bilioni takriban 600. Huyu Mama Samia lazima tumpe maua yake. Mji huu utabadilika na utapendeza. Tumepata viongozi katika taifa letu na wote wamefanya kazi kwa muda wa kazi zao, na Mama Samia ameingia naye anatimiza kama walivyofanya wenzake. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, wakandarasi waanze kazi kwa mapema, wamalize kwa mapema. Najua pale kuna sekta mbili, kuna TANROADS na TAMISEMI. TAMISEMI watashughulikia bonde na nyinyi mtashughulikia daraja. Kwa hiyo tuwaombe tumwanze mapema, na kwa upande wa TAMISEMI bado kuna watu wawili watatu ambao hawajalipwa pesa zao, basi wamalizeni ili mradi huu uanze bila kero zozote za wananchi. Na kupongeza tena waziri kwa kazi nzuri unafanya wewe na timu yako, na Mungu awajalie, na inshallah tutavuka salama 2025.